Mtazamaji, vita baina ya Rais William Ruto na rais wa zamani Uhuru Muigai Kenyatta vinaendelea kushika moto. Hii ni baada ya taarifa ambayo tumepokea hivi sasa ambapo Rais William Ruto ameweza kumfuta kazi yule ambaye ni shemeji yake Uhuru Kenyatta. Kulingana na taarifa ambazo tumepata ni kwamba brother in law wake Uhuru Kenyatta ameweza kufutwa kazi kupitia kwa waziri wa fedha Njuguna Ndung'u. Kulingana na taarifa ambazo tumepokea ni kwamba kwa sasa ni kwamba yule ambaye ni brother in law wake Uhuru Kenyatta ambaye anajulikana kama Victor ameweza kufutwa kazi na nafasi yake ikaweza kuchukuliwa na Reuben Ndegwa. Ni taarifa ambayo tumepokea hivi sasa na inaonekana kwamba rais wa sasa William Samoei Ruto anaendelea kumuinda rais mstaafu Uhuru Kenyatta, labda analipiza kile kisasi ambacho aliweza kufanyiwa wakati ambapo Uhuru alikuwa anamtesa wakati wa election ama wakati wa uchaguzi uliopita, wakati ambapo Uhuru alikuwa anamsapoti Raila Amolo Odinga na anamsaliti yule ambaye ni rais wa sasa William Samoei Ruto. Lakini taarifa ambayo tuko nayo kwa sasa ni kwamba Rais William Samoei Ruto ameweza kumfuta kazi ama kumpiga kalamu yule ambaye ni nduguye ama yule ambaye ni brother in law wake Uhuru Muigai Kenyatta. Sijui maoni yako ni yapi kuhusiana na taarifa hii. Je, unafikiria kwamba wale wahudumu wote ambao waliajiriwa na Uhuru Kenyatta wataweza kufutwa kazi wote, ama maoni yako ni yapi kuhusiana na taarifa hii? Nipatie maoni yako pale chini ya tafadhali. Kama hujaweza kusubscribe, naomba uweze kusubscribe.